Mzee wewe jini, ona hiyo. Sikiliza we ndugu, achana na upandaji wa hivi, hautoboi. Tunaelewana? Tuko sawa?
Wadudu wanaoshambulia alizeti watavutwa na alizeti kwenda kule juu kwa ajili ya kushambulia alizeti, na kwa hiyo utaweka kule dawa na nini na vitu vingine. Swali, hawa wadudu wakimaliza kula alizeti na bamia, wale wadudu wanaokwenda wawili wawili wanaitwa kangambili, wanapenda sana kukaa kwenye bamia, na kwa hiyo wanakuja hapa. Wakimaliza kula hivyo vyote ninavyokutajia, hata kama ni kunde na vitu vingine, wanageukia pamba yako, inageuka inakuwa kachumbari, inaliwa kushoto, kulia na katikati. Hatuna maana kwamba pembeni kule huwezi kulima mazao mengine, unaweza. Kinachokataliwa ni kwamba humo humo, hebu semeni humo humo. Ukiwa umeweka wewe pamba yako kwa sura hii, huwezi tena ukachanganya mazao. Wananchi wote ambao wamechanganya mazao na ambao hawajapunguzia mazao yao wanaombwa wafike ofisini kwa ajili ya kujiandaa kwenda mahakamani. Yaani sasa kinatokea kitu kinaitwa kizaazaa. Hebu sema kizaazaa. Wakija wale jamaa wa kazi ambao wanashirikiana na mtendaji wa kata wanasema yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka. Balozi, kuna nini huko? Wanasema ndio ile nilikufundisha siku ya semina. Sheria na kanuni zinakataa. Au shuka kuukuu inafaa sana kwa ajili ya kubebea. Hii wakati nikiwa kule Tabora, nikiwa mkuu wa mkoa, nikikukuta na kitu cha namna hiyo kabla sijastaafu, nasema sukuma ndani. Sukuma ndani, hebu sema sukuma ndani. Yeah, na mzigo na kila kitu. Ni hapo sukuma ndani ilianzia hapa, na ile mimba za watoto wadogo wala wa shule, huko ndiko ulikoanzia. Sukuma ndani. Hapa nikikuta hapo. Sasa wananchi, hamuishii hapo. Mnachukua na mchanga, mnachukua na mawe, mnachukua na mafuta ya kenge mnaweka ndani. Angalia hicho kitu. Yaani unafika mahali unavuruga mfumo mzima wa ubora wa kitu kinachoitwa pamba. Unasikiza vizuri mwananchi. Pamba hailimwi hapa kwetu tu Katavi. Pamba inalimwa duniani kote. Na wako watu ambao wanazingatia hivi vitu tunavyozungumza. Pamba chafu kwa cha kwanza itatumika kama kisingizio cha kulipa nusu ya bei kama una bahati. Tunaahidi tukitoka hapa tutahakikisha tunazingatia kanuni na sheria pamoja na mafunzo yaliyotolewa. Endapo mmoja wetu atapotoka akaenda kinyume na mafunzo haya na maelekezo haya, basi sheria, kanuni na taratibu zichukue mkondo wake. Shusha mkono, mmejikoki wenyewe, jipigieni makofi tafadhali.